Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zamaradi Mketema. Tuko hapa na Zamaradi Mketema. Zamaradi Mketema ndo mtu ambaye sasa hivi anafanya kazi na Paula. Ndo mtu ambaye anafanya kazi by the way na Paula pamoja na Kajala Masanja, ile reality show yao manake inakuwa inaruka kwenye TV yake ambayo amezindua juzi kati tu hapa, na sasa hivi hiyo TV iko kwenye kingamuzi cha Azam, channel namba 413 I think.
Hakuna watu ambao walikuwa
So yuko huko, unaona bwana. Sasa Zamaradi Mketema bwana, manake amewafuatilia hawa watu, amemfuatilia Paula, amemfuatilia Kajala Masanja, mazungumzo yao, siri zao zilizojificha nyuma ya pazia na nini, na amekuja na jawabu. Amekuja na jawabu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Paula. Unaona bwana, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Paula, kwa sababu watu wengi wanamsema sema sana. So Zamaradi Mketema amekaa nao, amewafuatilia, amezungumza nao na amejua ukweli. Sasa kitu ambacho alikuja kukiandika manake ndo kitu ambacho pia Juma Lokole pia aliweza kukiposti. Nikakwambia Juma Lokole bwana kaandika huo ujumbe, kumbe huu ujumbe ulitoka kwa Zamaradi Mketema. Zamaradi Mketema ndo mtu aliyezungumza hivi, ambapo Zamaradi Mketema anasema nilichogundua hakuna kitu kikubwa, kwamba nilichogundua hakuna kikubwa anachokifanya Paula tofauti na watoto wa age yake. Anasema bali alichowazidi Paula ni kimoja tu, nyota. Anasema you are a star baby girl. Unaona bwana kwamba Zamaradi anasema Paula amewazidia nyota tu. Unaona bwana, Paula amewazidia nyota. Huyu akaja akasema Zama kote anapapatia, kwamba Zama kote okay. Anasema Zama kote anapatatia. Lakini alikuwa anaonyesha kwamba Zama pote anapapatia. Anasema ila hapa kaferi sana. Pesa jamani, kwamba nyota ya kubadilisha wanaume pamoja na akaweka pale mashine. Anasema kila siku ndiyo hiyo ambayo tunaizungumzia hapa ama ni nini? So huyu hapa anasema Zamaradi kila kitu aga anapatia, lakini hapo ameferi kusema kuwa huyu mtoto eti nyota ndo anayo ya kuwazidi wengine. Yakaja akasema kwamba mwanasheria wangu bado yuko chuo, wacha nikae kimya. Kwa huyu hapa mwingine akaja akasema wewe mbona hubadilishi, kwamba wewe hubadilishi, hebu mwacheni mtoto wa watu, wewe una uhakika gani? Maana unamvua kwamba maana unamjua Rayvanny na Marioo tu kwa sababu ni star ndo kabadilisha. Wewe mpaka hapo umesha toka na watu wangapi zaidi ya hawa ambao ametoka nao Paula? Huyu hapa anasema kwamba yani umeshatoka na wanaume wengi mpaka basi tu. Anasema kwa vile haujulikani, na anasema kwamba na umevaa kimini hapo, natumaini kabisa wewe utakuwa umetembea na wanaume sio chini ya mmoja bali ni wengi kweli kweli. Sio chini ya mmoja au sio chini ya wawili, ni wengi kweli kweli. So Paula manake huyu hapa anasema Paula yeye ametembea na wanaume tu wawili, Rayvanny pamoja na Marioo. Hao ndo kwani kabadilisha badilisha wanaume. Huyu akaja akasema asante mtani, anasema huku ni shida tupu, kisa star kama alivyoongea hapo, ila kwa umri wake ndo hivyo hivyo tu. Huyu akaja akasema kwamba una ulivyo na miguu mibaya kama njugu. Anasema Paula unamzidi nini? Maendeleo kakupita, wacha wivu wewe. Huyu akaja akasema kwamba mimi nampenda sana Zama, ila kwa hili hapana. Hivi angelikuwa ni yule binti yake angemruhusu afanye haya? Anasema kwamba hapa I say no. Yakaja akasema sema wewe ushabiki mwingi mandazi, yeye hata kwamba yeye hatakubali haya siku moja, kwamba yeye hatakubali haya siku moja, ila kutaka kuonekana mzuri kwa Kajala Masanja. Anasema ila hapana jamani. Okay, so huyu hapa anasema kwamba hapa Zamaradi Mketema anachokifanya ni kutaka kuonekana mzuri kwa Kajala Masanja, lakini haya ni anayoyafanya Paula hapana. Huyu akaja akasema kwamba anafanya nao biashara cause anavutia kazi yake iende vile ambavyo anataka.
Azidi kupiga dili, so lazima awe na kaunafiki fulani hivi ili kuboresha zaidi biashara yake waloanza nayo. Yakaja akasema kwamba Zama anamtumia tu Paula, yupo tayari kutumika. Huyu akaja akasema yani yeye watoto wake anawalea kimaadili kwelikweli na kuwasimamia wasome, ila kwa mwenzao anachukulia poa. Yani hapa ndio namuelewa Faiza kuhusu ile issue ya kuzindua kitabu. Yakaja akasema huyu Zama aseme hivyo kweli kama hana kwamba huyu Zama aseme hivyo kweli kama hana mtoto wa kike jamani. Haya, tuombe Mungu atupe uhai tuje tushuhudie na binti yake. Anasema kama atakubali haya. Anasema yeye anawalea, anawapa malezi mazuri watoto wake. Anasema kwamba akubali kuwa malezi ya Kajala Masanja sio mazuri. Mbona yule mdogo wake hatuoni skendo yoyote? Anasema na yeye si ni age ya Paula. Okay. Yakaja akasema hatujakataa yeye ni star, lakini Zamaradi Mketema hapo umefeli. Yakaja akasema mwacheni mtoto wa watu, kama wewe miaka 20 ulikuwa bikra ni wewe, sio shida yake. Alafu kuna watu wanajikuta matakatifu sana kwenye comment, kumbe wenyewe ndo wanaongoza kwa kutoa mimba na kuiba wanaume za watu, na wanatumika mno mpaka uchi wao umelegea. Kwa sababu Paula ni celebrity, mwacheni apumue mtoto wa watu jamani. Wanaume wawili tu hapo mnaona katembea na dunia nzima. Mbona wasanii wengi tu na wameshachafua na hawaonekani kuwa ni malaya. Mbona Paula tu? Hebu mwacheni bwana aishi maisha yake. Kama kuuza rahisi na wewe uza ufike hapo alipofika. Otherwise kaa kimya, nyamaza. Kula nyama, kula nyama, nyamaza. Haya, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kama huja subscribe.